Sayyidina Abubakar akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nyinyi kuniteua. Haina maana kwamba mimi ndo mbora sana kuliko wote. Hapana. Ukichaguliwa jua ni Mwenyezi Mungu. Watu Mwenyezi Mungu anawatilia ilhamu ya kumpenda na kumchagua yule ambaye ni bora. Ikiwa kama mtamuomba Mungu tangu mwanzo, ya Rabbi tujalie kiongozi bora atakayekuwa sisi kwa tuna hekima na busara, huruma na upendo, akaiangalia haki kuwa ni haki akaisimamisha, na batili kuwa ni batili akaiondoa. Kwa hiyo akasema Sayyidina Abubakar, pale nitakapowafanyia jambo zuri basi niungeni mkono, na nitakapokosea ninyoosheni, kwa sababu mimi sijakamilika. Mtakaponiambia ukweli, ukweli ni amani, ukweli ni amana, na itakapofanywa kazi amana, amani itakuwepo na itatawala, kwa sababu hakuna jambo zuri na kubwa kama amani. Aliomba Nabii Allah Ibrahima Maka akasema, Rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe Mwenyezi Mungu jalia mji huu wa Makkatul Mukarram kuwa ni mji wenye amani. Itakapopatikana amani, warzuq ahlahu minatthamarat, kisha waruzuku watu wa hapa kutokana na matunda mbalimbali, aidha riziki mbalimbali. Minalladhina amanu minhum billahi wal yawmil akhir, manake wale watakaokuwa wanaamini, wanamwamini Mwenyezi Mungu aidha na siku ya mwisho, watakapopata amani. Manake amani ikiwepo hata ndani ya nyumba inapatikana baraka. Ikipatikana baraka na riziki itapatikana. Ikipatikana riziki hata kama ni ya kiasi, kwa kuwa ina baraka italeta tija kubwa. Ndio unaona Bi Mariam na kampuni yake wamebuni vitu muhimu sana. Polisi amezungumza kwa nafasi yake, lakini watu wa uchumi, benki wamezungumza kwa nafasi yao, lakini daktari, manake hakuna kitu kubwa, mtaji mkubwa kama afya. Panapotokea machafuko, vita haina macho, haijali nani mlemavu, nani yatima, nani mtoto, nani mtu mzima, ni bibi, ni babu, ni wenye nguvu zao watatafuta namna ya kujinusuru, lakini huenda ikashindikana. Akasema Mwenyezi Mungu, wa anfiqu fi sabilillah, hebu toeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijitie kwa mikono yenu kwenye maangamivu, bali wa ahsinu, fanyeni wema, kwa sababu inna Allaha yuhibbul muhsinina, Mwenyezi Mungu anapenda watu wema. Mwenyezi Mungu anapenda watu wanaofanyiana mazuri. Mwenyezi Mungu anapenda wanaonasihiana kama hivi. Wa anfiqu fi sabilillah. Angalieni mpaka haya yakapatikana, ina maana kuna senti zimefanya kazi, kuna pesa zimefanya kazi. Na Mtume kasema, man kana lahu malu falyatasaddaqa bimalihi, mwenye mali atoe kutokana na mali yake. Wa man kana lahu ilmu falyatasaddaqa biilmihi, mwenye elimu atoe sadaka kutokana na elimu yake, wafundishe watu namna ya maisha, namna ya kuongoza, namna ya kazi, namna ya malezi, namna ya ibada, namna ya kuishi na watu ni namna gani. Wa man kana lahu quwwa falyatasaddaqa biquwwatihi, sadaqa rasul. Lakini mwenye nguvu Ajitolee kutokana na nguvu zake, asaidie. Kubwa, la tulqu biaidikum ila taluka, msije mkajitia kwa mikono yenu kwenye maangamivu. Ndo kama walivyosema viongozi wa mwanzo, aidha wasemaji, tukaseme na watoto wetu, vijana wetu, tukaseme na waume zetu, tukaseme na ndugu zetu, tukaseme na jamaa zetu, kwa sababu hapa tunampiga vita adui mkubwa ambaye ni Ibilisi, na Ibilisi ana mawakala wake kila kona. Kwa uchochezi mdogo mdogo wanajiingiza vijana. We mama nyumbani hujui, utakuja kuletewa mtoto kashafika polisi, kawekwa ndani, anaingia bure, humtoi bure pale. Kapatwa na jambo, kafanya fujo, kapigwa, kaumizwa, yuko hospitali. Yule yule kijana maskini huenda ndo alikuwa anatafuta shilingi 2-3 anampelekea mzazi wake nyumbani. Yule mzazi anapelekewa taarifa, yule kalazwa yuko hospitali, hali mbaya. Huenda ana mke vile vile na watoto na jamii nyingine ambayo inamtegemea. Mama ni jeshi. Mama ananusuru asilimia mpaka 75 katika dini au katika majambo. Shime alaikum. Tutumie nafasi zetu kama kina mama kuweka malezi bora kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, lakini waume zetu, ndugu zetu na jamaa zetu, ili hili jambo liende kwa usalama na mwisho wa siku tukanufaike kubakia katika amani yetu, tukaendelea na majukumu yetu ya kila siku ipasavyo. MC alinipa dakika chache, naomba nikome hapa. Nadhani wazungumzaji wapo watakuja kuendelea na mengineyo, lakini shime alaikum. Tumekasema kullukum rai wa kullukum mas'ulu an raiyati, na tafsiri kilma alichosema kamishna nadhani, si ndio? Kasema polisi ni watu na watu ni polisi. Mtume kasema kullukum rai wa kullukum mas'ulu an raiyati, nyinyi nyote ni wachunga na kila mmoja ataenda kuulizwa kwa alichokichunga. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe katika kheri. Mwenyezi Mungu atakabali dua zilizoombwa zote, na tumuombe rais wetu Mwenyezi Mungu ampe hekima na busara na mafanikio makubwa kwa watu wote. Salamu alaykum.